Naitwa Prophet IPM, mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Leo nimekuja hapa na nimesimama mbele yako kwa heshima kubwa sana. Mwanaume, naomba niongee na wewe leo. Mwanaume yeyote duniani ameumbwa na Mungu, ameletwa duniani timiza kutekeleza majukumu aliyopewa kwa mujibu wa sheria ya Mungu. Mungu ana sheria zake, na moja ya sheria ya Mungu kwa mwanaume amiliki. Sheria ya Mungu kwa mwanaume awe na gari. Sheria ya Mungu kwa mwanaume awe na nyumba. Sheria ya Mungu kwa mwanaume awe na mke. Sheria ya Mungu kwa mwanaume awe na watoto. Sheria ya Mungu kwa mwanaume amiliki, ili aweze kusaidia hivyo vitu vyote alivyo navyo Mungu alivyompa. Nini ulicho nacho wewe katika mikono yako? Mwanaume ni lazima afanye mambo katika dunia. Mwanaume lazima amiliki. Mwanaume lazima asaidie jamii. Mwanaume lazima asimame kama mwanaume. Wanaume sio nguvu za kiume. Nguvu za kiume ni sehemu ya portion ya mwanaume aliyopewa na Mungu. Mwanaume ni kutekeleza majukumu ya wanaume. Mwanaume ni kufanya yale yote Mwenyezi Mungu aliyomjalia mwanaume kuyatimiza kwa matendo na si kwa maneno. Nataka niongee na wewe mwanaume. Yako mambo mengi sana, mengi sana katika kichwa chako ambayo unatamani kuyatimiza. Hayo mambo huwezi kuyatimiza kwa maneno, tunakwenda kuyatimiza kwa matendo. Najua umehangaika vitu vingi sana kuifanya katika dunia, mpambanaji sana wewe, lakini kila unachojaribu kifanya kinadunda. Umeanzisha mradi huu, umeanzisha kampuni, umeanzisha mtaji huu, umeanzisha biashara hii, una fight sana brother, una fight sana ndugu yangu. Nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu kukualika katika ibada hii maalum sana ambayo itakwenda kubadilisha history ya maisha yako. Mwanaume kama hana maisha, kitakachofuatia ni kufa kwa haraka na kuwa matusi. Matusi yatakuandama mwanaume. Mwanaume kama hajafanikiwa, mwanaume huwezi kueleweka kama hujafanikiwa. Hakuna mwanaume yeyote duniani anaeleweka akiwa amekaa nyumbani hana kazi. Ueleweki. Mwanaume yeyote duniani kama una maisha hueleweki, kama una kazi hueleweki, kama una nyumba hueleweki, kama una usafiri hueleweki. Yani kuna vitu vingi huwezi kueleweka kwa dunia ya leo usipokuwa navyo, hueleweki kabisa. Mtoto wa kike akikaa nyumbani anaeleweka, wanasema ni mwanamke yule. Mtoto wa kike akiwa hana kazi anaeleweka. Wewe mwanaume ukiwa hivyo vitu huna, jamii haikuelewi. Mimi ni mwanaume mwenzio Prophet IPM, ndio maana nimekuja hapa kukualika katika hii ibada maalum itakayofanyika tarehe 30 mwezi wa 9 2023 hapa Dar es Salaam. Ibada hii ni kubwa sana na sijaweka ubaguzi kwa wanaume tu. Nimeanza na wanaume kwa sababu ndio nguzo na kichwa cha familia. Ibada hii pia itawashirikisha na wanawake. Wanawake wote mnaonisikiliza na kunifuatilia, karibuni sana katika hii ibada. Wapambanaji sana wanawake, mnahangaika sana, lakini hakuna kinachoonekana katika maisha yenu. Unaanzisha biashara inakufa, unaanzisha, ni watu wa kuanzisha mambo, unasikia tenda, unafuatilia hivi, mambo hayaendi hivi hivi. Ni lazima ufike katika ibada. Ni siku moja tu itafanyika ibada, siku ya Jumamosi ya tarehe 30 mwezi wa 9 2023. Mwanadamu ameumbwa kumiliki, mwanadamu ameumbwa kutawala. Maandiko anasema Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume, alimwambia kitabu cha Mwanzo, nendeni duniani kamiliki na kutawala. Wewe unatawala nini? Ndio ibada yetu inavyosema. Unatawala nini? Wewe unatawala nini? Wengi wenu mnatawala madeni, mnatawala magonjwa, mnatawala matusi, mnatawala dharau, ndio mnavyovitawala. Lakini purpose ya Mungu katika maisha yako ni wewe kuja kutawala hapa duniani. Badala ya kutawala unatawaliwa. Nisiwe na maneno mengi sana. Njoo, umenisikiliza, umenifuatilia, umeniona. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kuniona. Njoo, hakuna mtu atakayejuta kufika katika hii ibada, na hakuna ubaguzi wa dini, rangi wala kabila. Watu wote mnakaribishwa, wote, dini zote mnakaribishwa. Njoo, wewe usisite kwamba mimi ni dini fulani, mimi ni dini fulani, labda nitakatazwa au labda. Na hapa sio kanisani, hapa ni kwenye ukumbi. Hii event, hii ibada itafanyika kwenye ukumbi wa Kebby's Hoteli iliyoko pale Bamaga, jijini Dar es Salaam. Kwa ukifika hapa Bamaga, popote pale utakapotokea, wewe waambie wakulete mpaka Bamaga, katika hoteli ya Kebby's. Ukipanda bodaboda, ukipanda bajaji, ukipanda daladala, waambie nishushe Mwenge, Bamaga. Ukishuka pale Bamaga, ulizia tu hoteli ya Kebby's, utaiona kubwa sana, ni gorofa kubwa sana. Ndani humo kuna ukumbi, kwa tutafanyia ibada yetu kwenye ukumbi. Kwa hiyo hapana kusema naenda sijui kanisani, sijui naenda labda ndaonekana. Hapa ni watu wote mnahitajika mfike, kwa sababu hakuna dini, rangi wala kabila. Nimekuita katika ibada hii kwa sababu gani? Sababu ni moja tu, wewe unapaswa kufanikiwa.
Kwa sababu una majukumu mengi sana, una mahitaji mengi sana ambayo unatakiwa uyafanye. Kuna watu wanakutegemea brother, usisikilize maneno yangu kwa juu juu. Kuna watu wanakutegemea dada yangu, usisikilize maneno yangu kwa juu juu. Kuna familia inakusubiri, yako majukumu mengi sana unaotakiwa kuyatekeleza. Huwezi kuyatekeleza kwa maombi, huwezi kuyatekeleza kwa maneno. Mko watu mnapambana sana, mko watu mnahangaika sana, ni mafaita sana, lakini hamtoboi kimaisha. Kwa nini? Kila mtumishi ana neema yake. Kuni moja haivishi chakula. Inawezekana umetembea sehemu nyingi, njoo ujaribu kuni zangu tuone chakula kitaiva au hakitoiva. Naitwa Prophet IPM. Nakukaribisha sana tarehe 30 mwezi huu wa 9, siku ya Jumamosi 2023, katika ibada kubwa sana ya kwa nini similiki, niliumbwa nimiliki. Mungu alikuumba umiliki, Mungu alikuumba uwe na vitu, ndiyo makusudi yake na ndiyo amri yake. Nani amekufanyia ubaya mpaka usimiliki? Nani amekutendea? Nani anakuzuia? Usipange kukosa ibada. Inawezekana unaniangalia huko mkoani, njoo. Hii ibada ni kuwatengeneza watu wafanikiwe. Yaani hauji hapa, tunakuja hapa kutengenezana ufanikiwe, hiyo kampuni ulionayo iende mbele, hiyo passport. Inawezekana unataka kwenda nje ya nchi. Inawezekana una vision ya kusafiri. Usiache passport yako, njoo na passport ya kwenda nchi za nje. Inawezekana unayo ndani tu lakini usafiri, njoo na passport yako. Inawezekana una leseni ya gari, njoo na leseni yako ya gari. Inawezekana una dokumenti zako za kampuni. Kuna watu mnawadai, watu hawataki kuwalipa, mna kesi mahakamani, miaka nenda miaka rudi, hizo kesi haziishi, hawakulipi. Njoo na hizo dokumenti zote, njoo ujaribu hizi kuni za IPM zinaivisha chakula au la. Maandiko yanasema siku za mwisho kutaibuka mambo mengi, lakini mtawatambua kwa matendo. Njoo tuone haya anayoyazungumza IPM yatatokea, na nitakupa siku kadhaa tu, kwa uwezo Mwenyezi Mungu alionipa, kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Inawezekana huko Dar es Salaam, inawezekana huko mkoani, mkoa wowote ulioko Dar es Salaam, ulioko nje ya Dar es Salaam, mikoa yoyote ya Tanzania, unaposikia klipu hii, njoo, njoo. Wewe ni mfanya biashara, njoo. Wewe ni mkulima, njoo. Wewe ni mchimba madini, njoo. Ni askari, ni mwanajeshi, upandi cheo, njoo. Hii ibada ni ibada ya kuwatoa wote katika position moja kuwapeleka kwenye position nyingine. Una ndugu zako wako nje ya nchi, njoo na picha zao zote, njoo na miradi yako yote, njoo na kitu ambacho nataka mtumishi wa Mungu, nataka uniombee hichi kitu kibadilike, nitoke kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Sisi sio maskini. Mwenyezi Mungu hajatuumba tuwe maskini. Mwenyezi Mungu hajatuumba tuwe ombaomba hata siku moja. Sio plani ya Mungu. Plani ya Mungu tuishi kwenye hii dunia kwa amani. Lakini angalia maisha yako unayoyaishi. Naishi kwa aibu. Unaniangalia sasa hivi maisha ni magumu, hakuna hela ya kula. Inafikia hatua mwanadamu mpaka hela ya kula unakosa. Hayo ni maisha namna gani? Unakaa kijiweni na washikaji, mnapiga story, una biashara zako haziuziki, una iadi ya magari, magari hayauziki, wenzao wanafanya biashara, wewe uko pale pale. Ni dalali labda unaniangalia. Wenzao wanafanya kazi, wanakodisha nyumba, wanakodisha maeneo, mashamba, wewe upati kazi. Unapata kazi kubwa, lakini tukifika katika hatua ya kulipwa unadhulumiwa. Nakuita as a prophet of God. Njoo katika hii ibada, ni muhimu sana. Tarehe 30 mwezi wa 9, siku ya Jumamosi ya tarehe 30 mwezi wa 9 2023. Eneo tunalokutana sio kanisani, tunakutana hotelini, Kebby's Hotel. Shuka Bamaga pale, muda ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Anza kufika saa 9 mapema, usije ukakuta watu wamejaa ukakosa eneo la kukaa. Fika mapema saa 9 kamili, huo umeshafika tayari katika eneo la tukio. Saa 9 jioni tutakutana pale, na Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa ya ajabu ambayo macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia. Nitakupa prophecy, nitakufungua maisha yako, nitakueleza toka siku uliozaliwa mpaka hapo kwa nini biashara zako haziendi. Matatizo magumu katika hospitali yanahitaji maspecialisti ambao wana uwezo. Kesi yako ngumu inahitaji watu wagumu. Niko hapa kuhudumia, kupambana, kuishikilia hiyo kesi, kuhakikisha unashinda katika hii dunia. Mwenyezi Mungu akubariki na kutendea. In Jesus name, amen. Thank you. God bless you.